Tanzania unataka kuingia kwenye rekodi ya kishetani. Tanzania unataka kuingia kwenye rekodi ya kishetani kwamba ni moja ya nchi unayetekeleza mambo ya kishetani. Aliwahi kunena mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile kabla hajawekwa kizuizini au kuwekwa magereza au kuhukumiwa. Aliwahi kusema kwamba utawala huu kama si utawala wa mpinga Kristo, basi mtawala atakayekuja atakuja kuwa ni mtawala hatari sana. Babangu au baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, siku ya leo, usiku wa leo, leo siku ya Ijumaa, saizi ni saa 7. Sisi siku ya Ijumaa tunakuwaga na mkesha hivi, tuko tunaendelea na maombi, tunaendelea kumwomba Mungu, tukienda kuomboleza kwa kicho tukuta wanaikosi kazi. Siku ya leo mzee wetu yuko magereza, yuko kwenye chumba cha mateso, yuko kwenye chumba cha maumivu. Nimeshika picha yake hii kama ishara ya kukuonyesha mtu aliye kizuizini ni yupi. Najua wengi mnamjua, lakini nimeshika na mimi tena kama mwanaye. Kipindi wakati baba zetu wa kwenye maandiko, wakati wanapitia dhiki na mateso na kadhia, walivaa magunia mfano kama huu na kujipaka vitu kwenye macho yao, kwenye nyuso zao. Mimi nimeanza na gunia hili. Hili gunia nimewahi kuvaa kipindi wakati babangu Mbarikiwa ametoka kushona tu gunia, kipindi wakati naitwa sana polisi, nilishona na migunia, ishara ya kwamba baba, tuko pamoja na wewe kwa sababu umetusaidia kwa mambo mengi. Ni kama kushona gunia na mimi. Leo ndio kwenye maombolezo haya, tuko kwenye maombolezo haya, nimeamua kulivaa gunia tena, na natamani wakati mwingi nilivae gunia kwa ishara ya maombolezo na maumivu na kilio, kumlilia Mungu kwamba Mungu tutazame, tulikuja mbele zako siku nyingi, tumekubali kupata hasara ya mambo mengi kwa ajili ya kukufuata. Aliwahi kumtamkia Hezekia, aliwahi kumtamkia Mungu baada ya nabii Isaya kwenda kwa Hezekia kwamba Mungu, Isaya, Hezekia alikuwa anaumwa, Mfalme Hezekia alikuwa anaumwa, Isaya akamwendea akamwambia, Mungu amesema na mimi kwamba hautashuka kwenye kitanda hiki, hautaliona jua tena. Lakini Hezekia alimgeukia Mungu. Alikuwa amelala kitanda, akageuka upande wa ukutani, akamlilia Mungu kwamba Mungu, mbona nilikuja mbele zako kwa uaminifu siku nyingi, mbona nilitenda mema kadha wa kadha siku nyingi. Mungu, naomba ubatilishe hiki kitu. Nasi tunamwendea Mungu, tunageukia ukutani, tunamkumbusha Mungu kwamba baba yetu Mbarikiwa, ni wachungaji wachache sana walio na moyo kama mzee mchungaji Mbarikiwa. Wachache sana, kama wapo basi ni wachache. Wachungaji kutetea maisha ya watu, kuwasimamia watu katika kutenda mema, kuona wanadamu, kuwaona watu ambao wanaongoza. Si tunazoea kuwaona wachungaji walio wengi, wao ndo wanataka kuvalishwa, kununuliwa vitu, lakini mchungaji Mwakipesile, mchungaji Mbarikiwa amekuwa sababu ya kununulia sisi viatu, kutoa fedha, kutununulia vyakula, kutununulia nguo. Mbarikiwa. Tunamkumbusha Mungu kwamba Mungu, tazama, mjoli wako alikuwa na nia njema kabisa, na tuliona kwa macho haya, tuliona, tumenufaika kwa kufundishwa, kwa kusimamiwa, kwa kuelekezwa. Nchi ya Tanzania unaingia, nchi ya Tanzania, hii nchi Mungu alitupa wanadamu wote, alituweka duniani, alituweka Tanzania kwa kusudi. Alitaka tunufaike na mali na rasilimali zilizomo Tanzania. Lakini viumbe wachache mnaojiita wasomi, narudia kusema, kujua kuhesabu 1 mpaka 10 au kukumbuka kwamba 5 ongeza 6 ni 11, Ilikufaulisha hiyo. Wengine tuliandika labda 10, tulifeli au walifeli wengine. Isikuhalalishe kwamba una akili kuliko wanadamu wengine wote. Kusomea sheria kusikufanya wewe ni Mungu, miungu. Hiyo sheria haijatungwa kwa ajili ya watu wema, imetungwa kwa ajili ya watu waovu. Nataka niseme Tanzania unaingia kwenye rekodi mbaya ya kuumiza watu wa Mungu, ya kuumiza watumishi wa Mungu, ya kuumiza watu wa haki. Unaingia kwenye rekodi mbaya tangu ulimwengu, tangu hii Tanganyika kupata uhuru mpaka leo, unaingia kwenye rekodi mbaya sana. Kikosi kazi, kanisa la kikosi kazi, umoja wa kikosi kazi, kikundi cha kikosi kazi, washirika wa kikosi kazi, watoto wa kikosi kazi. Hatukuwa na ila, hata ukija kuuliza kwenye jamii, hatukuwa na ila aina yoyote, maovu aina yoyote, makosa aina yoyote ambayo tulikusudia kuyatenda kwa kutaka ni kwamba tunataka tutende mabaya. Hapana. Baba yetu Mbarikiwa amepambana kwa hali na mali kutusimamia tuwe wasafi, tuwe na bidii katika kazi, tuwe waaminifu, tuwe na utu, tuwe na ubinadamu. Nasema ndio ucha Mungu huo. Lakini mlichomtenda Tanzania kwa viongozi, kwa vyeo, kwa fedha, kwa mali, mnamwingiza mzee wetu kwenye maumivu na mateso, mtu asiyestahili, mahali palipowekwa kwa ajili ya wahalifu. Leo hii wanaingia watu wema. Ni saa yenu. Aliyokuongea Yesu kwamba ni saa yenu, siku zote tulikuwa pamoja nanyi katika jamii. Mpaka nasema Mungu, kukuabudu inaonekanaga kukuabudu basi sio wanadamu tunaendelea kukuabudu, yaani inaonekana kama ni vikaragosi fulani juu ya nchi na juu ya dunia hii. Tanzania unaingia kwenye rekodi ya ushetani, rekodi mbaya tangu dunia kuumbwa. Lakini nikuonye mwanasiasa, mtu wa serikali, unajiita mtu wa serikali, nikuonye wewe, jua kama ni mwanadamu, na hapa duniani tulijikutamo. Kuonywa kwamba uache mabaya, kuonywa kwamba uache uovu, kuonywa kwamba unamuumiza mwenzio, unamkalia mwenzio. Watu tunateseka, wananchi, umeme unakata, tozo nyingi, maisha hayaeleweki, vitu vimepanda bei. Kulalamika kusikufanye kwamba wewe ni Mungu. Wewe sio Mungu, wewe sio Mungu ya kututisha hivyo tushindwe kumwabudu Mungu, tafikia tumwabudu mwanadamu. Hapana, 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 hapana. Tanzania tumefika mbali. Tanzania nataka kurisi uovu wa shetani direct, moja kwa moja. Tanzania unaingia kwenye rekodi mbaya tangu dunia kuumbwa. Lakini waonye watu wa mamlaka, watu wa serikali, wanasiasa. Maana najua mko kwenye siasa na mmeona labda baba yetu Mbarikiwa alivyotangaza kama anataka kugombea urais. Baba yangu Mbarikiwa alikuwa hana muda huo. Yaani ni moja ya mtu ambaye alikuwa hana muda wa vyeo, fedha, mali, takataka za dunia yote ile. Yeye shabaha yake kubwa ilikuwa hataki mtu aumie, mtu amkalie mwingine kwa makusudi, kwa lengo la kutaka kutosha kwenye cheo, kutosha awe na fedha, aendelee kubaki kwenye madaraka. Wewe mwanadamu, walikuwepo kina Nyerere, walikuwepo kina Mkapa, alikuwepo JPM Magufuli, jembe la Tanzania alikuwepo. Yuko wapi leo? Wako wapi leo watu wote hao? Walikuwepo kina Mandela, walikuwepo kina Kaini, walikuwepo kina Kora, walikuwepo kina Farao. Walijua kwenye hii dunia watakaukia hapa. Mwanadamu, Ayubu anasema mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, tena zimejaa tabu. Hata kama unatekeleza mambo mabaya maovu kutuumiza watu wa Mungu, siku zako ni chache na zimejaa tabu. Na ninajua mliotekeleza mambo haya hamtakuwa na raha, hamna raha, hamtaendelea kuwa na raha. Maisha yenu yatakuwa ya shida, yatakuwa ya mashaka. Usingizi mtakaokuwa mkiota utakuwa ni usingizi wa mashaka na wenye shida siku nyingi. Sisi tutaongea, sisi tutaongea, sisi tutaongea, sisi tutaongea. Tanzania unataka kuingia kwenye rekodi mbaya, unaingia kwenye rekodi mbaya ya hatari ya ajabu tangu dunia kuumbwa.
Nilisikia hotuba ya nani huyu Ruto ajabu kuambia, mngekuwa mnasikia, alisema watu wanaowakosoa, wanaowaambia vitu msiwawekee kwenye kundi la wachochezi. Mtu anayekukosoa, maandiko anasema akukemeae, amkemeae rafiki yake atapata, yaani huyo ndiye anayekupenda na atakayepata kibali kwako. Wewe utapendeje mtu ambaye unakuta maisha yako unaishi maisha fulani unaanza kumchukiza amekukosoa? Mnatunga sheria nyinyi wenyewe, lakini sheria zenyewe hamzisimamii. Mpo tu, mpo tu, kida mko mnako umoja na nyie polisi, mahakimu, majaji. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Kama nanyi ni vyombo vya siasa, Mungu awasaidie sana. Majaji hamkutakiwa kufanya hivyo. Jaji wa mahakimu hamkutakiwa kufanya mambo mnayoyafanya hayo. Sheria kabisa inaonyesha kifungu hiki kinakinzana na shtaka anayoshtakiwa mtu huyu, lakini unasimamia kwamba ni tamko kutoka juu. Hapana, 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 hapana. Ni kweli mtatuua, mtatufunga, mtatupoteza kwenye dunia hii. Hamna kilichobaki cha maana. Sisi tulikuwa tunaendea na Mungu na kumuona Mungu kupitia mwili na moyo wa Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Tulikuja kumjua kwamba kumbe Mungu yuko hivi. Kumbe Mungu anavyotisha hivi, Mungu anavyoogopwa hivi, Mungu ana maarifa na hekima hii kutoka Baba yetu Mbarikiwa. Tuliabudu kwenye makanisa ya walalahoi hawa ambao wanasema toa ubarikiwe, toa utafanikiwa. Tuliishia kuugua na kuishi maisha mabaya, machafu ya ovyo. Lakini tulipokuja kusimamiwa na Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, tulianza kujua kwamba kumbe Mungu yuko hivi. Hata kama tulikuwa bado, lakini ni moja ya watu ambao tuna uweri, tuna uafadhali. Tuna uafadhali hata kwenye jamii, hata kama kweli hatuwezi tukapendwa kwa yote, lakini tuna uafadhali. Tuna uafadhali. Lakini Tanzania, nchi ya baba, Mungu aliyotupa Tanzania, tuishi Tanzania. Watu tunaumia, watu wanalia. Wewe umebaki na siasa zako na cheo chako na ukiona ndio cha maana kuliko watu kuumia, kuliko watu kulia. Yatekeleze sana haya. Ipo siku inakuja ambayo utatamani. Msomage Biblia nyie wanadamu nyie, msomage Biblia. Mwangalie historia ya watu wa zamani. Mwanadamu ukiwa na cheo unajiona kama ni mwanadamu ni nusu. Lakini ni mwanadamu wepesi kama wanadamu wengine. Ukiwa ni polisi, ukiwa ni jaji, ukiwa ni waziri, unajiona kama wewe ndio kesho unapita na gari vina king'ora ng'ora, unaona wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Unaenda chooni unakunya na mavi yako yananuka sana wewe. Na mdomo wako unanuka sana usipopiga mswaki wewe. Lakini cheo kinakufanya ukatoa ubinadamu kwa ajili ya kuambiwa makosa yako. Nchi ambayo alitupa Mungu tuishi kwa haki. Msomage Biblia nyewe wanadamu, msomage Biblia. Mwage mnasoma na Biblia. Mwage mnajua hayo mambo mnayoyatekeleza. Hata kama ni Waislamu, ni Wahindu, ni wa kabila na dini za inaga wachawi, msomage Biblia. Mcha Mungu tumepewa kusudi moja, jambo moja na Mungu. Tupige kelele, tuwaambie watu makosa yao. Tuwaonye watu wasimkalie mtu mwingine, wasimuumize mtu mwingine. Ndio mambo aliyokuwa anashughulika mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Ndio alichokuwa anashughulika nacho hicho. Asiweko mtu akujiona yeye ni bora kuliko mwingine. Ndio alichokuwa anashughulika nacho hicho. Lakini mkamuona ni kama adui wa nchi. Mnawasapoti na kuwaona waamana wakina Mwamposa wanaodanganya watu kuwauzia maji, kuwauzia mafuta, watu waovu, wazinzi, wanaharibu ndoa za watu. Watu wanaenda kununua mafuta wakina Mwamposa, wanakuja kusema tuna mivuto ya mapenzi.
Wanaenda kuzini na waume za watu huko. Ndio maana wamekuwa ni watu wa amana kuliko mtu anayesimamia haki, anatetea watu, kabadilisha watu ambao walikuwa hatustahili. Tanzania unaingia kwenye rekodi ovu, rekodi mbaya kwa ajili ya mtu huyu. Unaingia kwenye rekodi mbaya na ovu kwa ajili ya mtu huyu. Mlichomtenda huyu mtu, mmetenda kitu kimoja cha ajabu sana. Tunashukuru, ila tunaendelea kuuliza kwa Mungu kwamba Mungu, tulikuja mbele zako kwa uaminifu. Aliwahi kuongea Petro kwa Yesu kwamba Yesu, tumeacha vingi, tumekufuata wewe, tutapata nini? Tupo watu ambao tulisimamisha malengo yetu, tulisimamisha mambo mengi kwamba Mungu tunataka tukuche, tutembee katika haki anayotufundisha Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, lakini mmeamua kuizima taa. Taa ya Tanzania ilikuwa inamulika, ilikuwa inamulika uovu Tanzania, mmeamua kuizima. Nataka niwaambie kwamba hizi zinazoongea hizi zinazolia hizi ni sauti za watoto aliyekuwa analia toka nyikani. Alikuwa akiwaambia itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hata kama mmemzima, ninaamini haya mawe yatasimama, yataongea. Mtatuua, mtatufunga, mtatuchukulia hatua yoyote mnaojisikia nyie, ila tu haki ya Mungu itasimama, ukweli wa Mungu utasimama. Mahali ambapo tutaona pana uonevu, tutaona pana makosa, tutaona pana mambo yote, hata kama hatujastahili. Yapo maandiko yanasema Mungu alijitukuza kwenye vitu vinyonge, vitu vidhaifu. Alijitukuza Mungu humo. Mungu aweza kujitukuza kwenye sisi watu wadhaifu, watu wanyonge, tusiostahili. Wapo akina Mwanani walikuwa wakina Mwakasege, wakina nani walikuwa wanatakiwa watamke neno la Mungu, lakini wanatamka ndoto na kuwadanganya watu kwamba oteni Roho Mtakatifu, ota ndoto. Lakini kumbe Roho Mtakatifu ni kufanya mambo ambayo hayamuumizi mwenzio, yenye faida kwako na kwa mtu mwingine. Watu waliojaa Roho, tukisoma kwenye Biblia, kina Petro, akina nani, walinena Kiarabu, walinena neno kwa ujasiri, walihubiri Injili lugha ambazo sio za kwao, na wale watu wenye lugha, wenye nchi zao, walizisikia hizo lugha, walielewa kwamba hawa kina Petro wananena kitu gani. Sio Roho Mtakatifu walioingia kwenye makanisa ya kipindi hiki. Huyu ni roho wa kishetani, roho wa kichaa, roho ya watu wehu. Hizi sio roho za roho zilizojaa baba zetu kwenye Biblia zile. Ukisoma Matendo ya Mitume pale hamna roho za bobo bobo barabara barabara hii. Sio hizi roho hizi. Hizi roho ni za kishetani. Na ndizo baba yetu Mbarikiwa alikuwa anapigana nazo kuwakemea. Wakachukia kwamba kwa nini tusema anatufichulia siri zetu. Sio roho hizo. Roho alizokuwa amejaa baba zetu akina Petro walitamka lugha za watu wa Arabu. Waarabu walikuwepo pale, walikuwa wanasikia. Lakini je, ukienda kwenye makanisa ya siku hizi wanavyosema wananena kwa lugha, wanaosema wamejaa roho, wananena kwa lugha. Hizo lugha sema rabaraba hizo. Hizo lugha ukija ni nchi gani inayoongea rabaraba hiyo? Wanasema ni nchi ngeni. Mbona Biblia haijasema nchi ngeni? Walikuwepo Waarabu, walikuwepo Wamisri, walikuwepo watu wa kabila tofauti pale, walikuwepo, walikuwa wanasikia hizo lugha. Mmewaza kwamba mumweke kizuizini baba yetu Mbarikiwa, mumpe mateso, mumuumize. Tunashukuru. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyekuwa analia toka nyikani. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyekuwa analia toka nyikani. Alikuwa akiwaambia, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Na alikuwa anasema ndo hii ndio maana ya neno Maranatha. Asanteni sana.